Ni wachezaji wa timu ya soka ya wanawake ya mkoa wa Mara, Mara Queens, wakiwa wanajifua jijini Mwanza katika mazoezi makali kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano baina ya timu ya soka ya wanawake ya mkoa wa Mwanza, Mwanza Queens. Star TV imeshuhudia wachezaji hao wakifanya mazoezi hayo na kuelezea matumaini yao katika mchezo wa marudiano mkoani Mara, huku wakilalamikia uongozi wa mkoa wa Mara kwa kushindwa kuwasaidia vifaa vya michezo.
Wito wangu ni kwa wale viongozi wa mkoa wa Mara, sababu kama hapo walivyotuacha ni kama wametutelekeza, sababu hawatuletei mahitaji kama vile viatu, wachezaji wengine wanacheza peku.
Tuna uwezo wa kurudisha magoli tuliyofungwa kutokana na mambo na mazoezi tunayoendelea kuyafanya hapa. Kwa hiyo wakae tayari kwa mechi yetu tarehe 13 tukirudiana na Mwanza, tuna uwezo wa kufunga na tutawafunga.
Katibu wa Mara Queens Shua Mgeta amesema wameweka kambi jijini Mwanza kutokana na kudhaminiwa na mdau wa michezo ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha michezo cha Alliance James Bwire, na kutoa wito kwa wadau wengine wa mkoa wa Mara kuiga mfano huo kwa kutoa misaada ya hali na mali ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Wazao wa mkoa wa Mara wapo wengi sana hapa jijini Mwanza, lakini hakuna aliyejitokeza kufanya kitu kama hicho. Na bado kule nyumbani wako wengi sana ambao wana uwezo tu, lakini hawakujitokeza kutusapoti sisi wakina mama wa mkoa wa Mara kwa ajili ya kucheza vizuri mpira wetu huu. Kwa hiyo ninazidi kumuomba na kumhamasisha asikomee kwetu tu.
Kocha mkuu wa timu hiyo Msakato Magai amesema na uhakika wa kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano kutokana na mazoezi ambayo wameyafanya na wachezaji wake wote wako vizuri.
Sasa kwa kuwa tumepata camp na wachezaji wote wako kwa pamoja, kwa hiyo nina imani kwamba nitafanya vizuri kwenye mechi ya pili.
Katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa kuwania kombe la taifa la wanawake baina ya Mara Queens na Mwanza Queens, timu hiyo ilichapwa mabao 6-1, na mchezo wa marudiano baina ya timu hizo umepangwa kupigwa katika uwanja wa Karume mjini Musoma Januari 13 mwaka huu. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.